Maktaba ya Little Voice Deep Within iko mtaani Kariobangi South jijini Nairobi, katikati ya makazi ya umma. Hii ndiyo taswira unayokumbana nayo unapowasili. Watoto wanacheza nje au kusoma vitabu wakiwa ndani. Kila siku ina ratiba yake, ima ni kusoma, sanaa au kujifunza kutumia kompyuta. Eric Odhiambo ni mwalimu wa kujitegemea na mwasisi wa maktaba binafsi ya Little Voice Deep Within, na anaamini kuwa kila mtoto ana haki ya kupata elimu mujarab nje ya mazingira ya shule.
Watoto wa mtaani hawana maktaba, hawana library. Unapata mtoto yeye kitu anafikiria ni cartoon, televisheni, hakuna kitu kingine ya kufanya. Hakuna center ama mahali mtoto wakati ameboeka angependa aende acheze ama asome ama afanye kitu fulani. So nikaona wacha nilete library ama maktaba karibu na watoto. Mtoto akitaka kusoma ama ajui kusoma na niko na nafasi, namsaidia.
Maktaba hii ina vitabu vya lugha na mada tofauti mahsusi kwa watoto wa kila rika. Siku ya Walimu Duniani huadhimishwa tarehe 5 Oktoba kila mwaka, na mada kuu mwaka huu ni walimu tunaowahitaji kwa elimu tunayoitaka. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja Mataifa la elimu na sayansi na utamaduni UNESCO, walimu milioni 44 bado wanahitajika ili kutimiza lengo la kusambaza elimu ya msingi na sekondari kwa wote ifikapo mwaka 2030. Walimu wana mchango muhimu kwenye maisha ya wanafunzi na ni sawa na walezi. Evelyn Wamboi ni mzazi na binti yake Joy anapata mafunzo kwenye kituo cha Little Voice Deep Within. Anakiri kwamba mwanawe amebadilika.
Mwanzo wa mwaka teacher aliwauliza zile vitabu wameandikiwa wanunue textbooks, na kama mimi niliweza kununua vitabu nne kama mzazi, lakini hizo zingine zilinunuliwa na ziko huku. Kwa hivyo zinamsaidianga akipewa homework, tuseme kama yeye ako na main book Kiswahili, English, Maths na Science. Hizo zingine anakujanga kufanya huku.
Watoto hujifunza pia vitu vingine kama kufuma mitandio na vitambaa wanapokuja kwenye kituo hiki. Kadhalika wanapata ujuzi wa kuchora kulingana na uwezo na umri wao. Ili kuiongeza kasi ya kutimiza lengo la nne la maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs ya elimu bora, UNESCO inashirikiana na mataifa hasa ya eneo la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, kusini mwa Asia, ili kuimarisha sera zinazowahusu na kuunga mkono mifumo ya kutoa mafunzo kwa walimu. Susan Muthoni ni mwalimu wa hiari kwenye kituo hiki cha watoto na wanafunza kufuma vitambaa na mitandio. Kwa upande wake, anaamini kuwa masomo ya kutengeza bidhaa kwa mikono yana umuhimu mkubwa katika maisha ya usoni.
Walimu wenye wana understand watoto. One thing, naona shule kama hizi za kanjo, hizo shule unapata mtoto wako kama ni wa nambari ya kwanza ataishi hapo, na yule wa mwisho anaishi kwa mwisho. So ingekuja ya kuelewa hao watoto hawatoshani, kuwe na njia ya kuwasomesha ama kuwe na walimu wanaweza wasomesha vitu zingine. Ukiona mtoto maybe haelewi vitu za masomo, anaweza fundishwa vitu za mkono, hivyo hivyo.
UNESCO, shirika la kazi la Umoja Mataifa ILO, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na Education International ndiyo mashirika yanayosimamia siku ya walimu duniani, na dhamira ni kuzishajiisha serikali na mashirika ya kijamii kuipa fani ya ualimu sifa nzuri zaidi ili kuwavutia wengi kujiunga, hasa vijana. UNESCO imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa haki ya elimu inakuwa mchango muhimu kwenye misingi ya haki za binadamu na kulinda amani. Hata hivyo, kwa mujibu wa UNESCO, nadharia hii itatimia iwapo walimu wanaungwa mkono kuwafunza wanafunzi ipasavyo. Eunice Monare, yeye ni mzazi mtaani Kariobangi South. Mwanawe Moses anashiriki kwenye kituo cha Little Deep Voice Within na anakiri kuwa masomo yake yameimarika shuleni kwani walimu wa hapa wanamfuatilia.
Hata walimu wananiambia ameimprove vizuri. Hata wanashangaa vile alikuwa anapenda kucheza huko, wanashangaa mtoto amechange, amebadilika kabisa. Hata hasumbui ile unaona mtoto anasumbuanga ati ako na kichwa ngumu ama nini, lakini hasumbui saa hii.
Tathmini za UNESCO zimebaini kuwa walimu wanaacha kazi kwa kukosa motisha na mazingira duni ya kazi yanayowavunja moyo. Changamoto wanazokumbana nazo ni pamoja na kwamba idadi ya wanafunzi darasani kuwa ni kubwa ikilinganishwa na nyenzo zilizopo. Eric Odhiambo, mwalimu na mwasisi wa kituo cha maktaba binafsi ya Little Voice Deep Within, anaamini kuwa mfumo wa elimu una mchango mkubwa katika mafunzo ya maisha.
Elimu ile ingependa iwe hapa Kenya isikuwe elimu ya mtu kuwa namba moja, tunashindana mtu akuwe namba moja, hapana. Wacha mtoto aelimishwe Akuwe namba moja, akuwe namba mwisho, haijalishi, lakini akuwe kuna tofauti, ana learn something, anapata kitu na ina feed soul yake.
Kwenye ujumbe wake wa siku ya walimu duniani hii leo, mkurugenzi mkuu wa UNESCO Audrey Azoulay ameusisitizia umuhimu wa walimu katika jamii na kutaka fani hiyo ithaminiwe. Bi Azoulay alibainisha kuwa taaluma ya walimu inakabiliana na kipindi kigumu. Baadhi ya maeneo hayana wanafunzi, mengine walimu wanaacha kazi kwa wingi katika miaka ya mwanzo ya kuwa kazini. Kwa hali zote mbili, jibu ni moja: lazima tuwathamini, tuwafunze vizuri na kuwaunga mkono zaidi walimu. Yote haya yakiendelea, kwa mara ya pili tangu mwaka 2019, Kenya imewasilisha jina la mwalimu atakayewania tuzo ya mwalimu bora duniani. Millicent Kasianes ameteuliwa kuwa mmoja wa wagombea 50 kuwania tuzo ya dola milioni 1 za Marekani ya mwalimu bora duniani inayofadhiliwa na wakfu wa Verkys kwa ushirikiano na UNESCO. Kasianes anafundisha kwenye shule maalum ya watoto walio na ulemavu wa kusikia iliyoko Karunga, kaunti ya Migori. Jumla ya walimu kutokea mataifa 130 waliwasilisha maombi ya kuwania tuzo hiyo iliyotoa Kenya kwa mara ya kwanza mwaka 2019 aliposhinda mwalimu Peter Tabichi. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.